Matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya wewe mwanamke kipindi ambacho mwanaume bado anakupenda sana. Tufahamu kwamba mapenzi ya mwanaume au kila binadamu hususan mwanamke au mwanaume, huwa kuna wakati yale mapenzi hupotea. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, wakati mwanaume bado anakupenda, ni muhimu sana kuweza kufanya mambo haya matano ambayo yatakuja kusaidie wakati mpo katika maisha ya kuvumiliana, kwa sababu kama mpo katika ndoa au kama mnaishi katika mahusiano ya kuishi pamoja, huwa kuna kipindi ambacho tunaita kipindi cha uvumilivu. Hiki kipindi ni kwamba upendo unakuwa umeisha kati ya mwanamke au mwanaume, lakini kama wewe ni mwanamke, kipindi ambacho mwanaume alikuwa anakupenda, endapo kama utafanya haya mambo haya matano, ni kwamba ni rahisi kuweza kukusaidia usiwe katika wakati mgumu. Jambo la kwanza ni kwamba kipindi mwanaume anakupenda huwa ni rahisi kuweza kukupa pesa. Kwa hiyo kama atakuwa anakupa pesa, ni muhimu sana kuweza kuwekeza mambo ambayo mwanaume hatakuwa anayafahamu. Hili ni jambo mojawapo ambalo litakuja likusaidie baadaye endapo kama mwanaume ataanza kukuchoka na akaanza kuleta marumbano ambayo hayaeleweki. Lakini sio kwamba wanaume wote wanapochoka wanawake wanaanza kuleta marumbano, lakini endapo kama itatokea na kipindi ambacho ulikuwa na mwanaume akawa anakupa pesa, endapo kama utakuwa umeshawekeza kwa mambo fulani, kama umejenga nyumba, kama umefungua biashara ya siri, kwa hiyo mwanaume kipindi cha kuvumiliana, endapo ataanzisha makucha yake, ni kwamba ni rahisi kuweza kujisolve katika hilo tatizo. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulifanya kipindi ambacho unapendwa na mwanaume. Na pia jambo la pili, hakikisha unawapenda ndugu wa mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu sana. Endapo kama mwanaume bado anakupenda, tumia hiyo nafasi kuonesha una upendo na ndugu zake. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakuja likusaidia sana pale mwanaume anapoanza kukuchoka au mnapoanza katika maisha ya kuvumiliana. Wale ndugu, kwa sababu kipindi ambacho mwanaume alikuwa anakupenda na wewe ukawa unaonyesha upendo kwa wale ndugu zake, ni kwamba itapelekea kunapokuwepo na changamoto, wale ndugu zake watakuwa wanakusaidia sana kuweza kusolve matatizo ya familia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kulifanya kipindi ambacho mwanaume anakupenda. Na pia jambo lingine, kipindi ambacho mwanaume anakupenda, hakikisha unajipendekeza kwa wazazi wa mwanaume. Haijalishi unajipendekeza kwa njia gani, lakini ni muhimu sana kujua kwamba kipindi ambacho mwanaume bado anakupenda, jitahidi sana kuweza kujipendekeza kwa ndugu wa wazazi wa mwanaume. Hii itakusaidia sana kipindi ambacho kitakuwa ni cha uvumilivu, wazazi waweze kukusaidia pale mnapokuwepo na changamoto ya marumbano. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya kipindi ambacho mwanaume bado anakupenda ni kwamba hakikisha kila pesa ambayo atakuwa anakupatia ya aidha ya matumizi, aidha ya kitu chochote, unatenga kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu wa mwanaume. Hii pia itakusaidia sana kuweza kutengeneza jina kwa familia ya mwanaume. Kwa hiyo hata kama itatokea changamoto fulani katika ndoa yako au katika mahusiano yako ya wewe na mwanaume, ni kwamba ndugu wa mwanaume watakuwa wanajitahidi kuweza kukusaidia kuweza kusolve hilo tatizo, kwa sababu upendo unajengwa kwa kutoa, upendo haujengwi kwa kuongea ongea. Hapana, upendo unajengwa kwa kutoa ulichonacho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa ufanyi kazi na unaishi na mwanaume ambaye anafanya kazi, kama atakuwa anakuachia kisenti fulani, hakikisha unakitunza, unadunduliza, alafu unawatumia ndugu wa mwanaume. Na sizungumzii kwamba utakuwa unawatumia ndugu wa mwanaume pekee yao, hapana, hata na ndugu zako, lakini jitahidi, kwa sababu unatengeneza mazingira ambayo wakati wa uvumilivu hao ndugu wa mwanaume wataweza kukusaidia kuweza kusolve matatizo. Na pia jambo lingine ni kwamba jitahidi sana katika malengo yako, ni kwamba hakikisha unalenga kufungua biashara kwa njia ya siri. Haijalishi unafanya kazi, haijalishi haufanyi kazi. Hii inaweza ikatokea mwanaume akawa na ana hela nyingi, nyingine hazihesabu, na ukawa unazitumia kwa ajili ya kuwekeza biashara ambazo zitakuja zikusaidie hapo baadaye endapo kama malumbano yatakuja yatokee wakati wa kuvumiliana.
Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya kipindi ambacho mwanaume anakupenda, kwa sababu sio kwamba mtaendelea kupendana milele. Hapana, kuna kipindi ambacho kama mpo katika mahusiano ya kuishi pamoja au kama mpo katika ndoa, huwa kuna kipindi tunakiita cha uvumilivu. Hiki kipindi ni kwamba ule upendo unakuwa umepotea, sasa kuna mnaanza kuishi kwa kuvumiliana. Huenda ulimfanyia kitu kizuri, anaanza kukuvumilia. Huenda ulimfanyia kitu ambacho kilimfanya aweze kukupenda kwa sababu ni mwanamke au kwa sababu ni mwanaume. Hususan wanawake wengi wanakaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo lakini kuna mambo matano ambayo nimeweza kuyataja. Haya mambo hakikisha unayafanya kipindi ambacho unakuwa unapendwa na mwanaume. Kama unahitaji ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kuweza kufanya mapenzi au kuweza kuondoa hisia, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Asante na karibu.